Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu kama tulivyozianza wiki hii baada ya kupumzika kwa muda mrefu kidogo kutokana na Idi ya mfungo tatu na wale waliokwenda kuhiji. Sasa tunaendelea, tuko kwenye fani ya usulul fiqh, kitabu kilichoandikwa na Dr. Al-Ustadh Wahbat Zuhaili, Rais wa Qism al-Fiqh al-Islami wa Madhahibi fi Jamiati Dimashq, ambaye huyu ni mkuu wa kitivo cha sheria za Kiislamu na madhehebu zake katika chuo kikuu cha Damascus, Syria. Mpaka kitabu hichi kinaandikwa, yeye alikuwa ni profesa tayari. Na kitabu kinaitwa Al-Wajiz fi Usul al-Fiqh, kifupisho katika fani ya usul fiqh. Hichi tunachokisoma ni kwa ufupi, kiko kirefu chake ambayo ni mijalada mikubwa miwili, kasema huko mbele ni volume mbili kubwa. Kwa hivyo haya kayafanya kwa muhtasari. Na leo tuko kwenye ukurasa 112 kama mlivyonikumbusha. Anatoa ufafanuzi juu ya mambo ambayo kayatolea mifano huko nyuma kwenye ukurasa wa 111 aliposema wa mawdhu al-khilaf yanhasiru, kwenye hili pengele la mwisho kabisa anasema falmalikiyatu, kwenye ukurasa wa 112, basi watu wa madhhabi ya Imam Malik. Akisema almalikiyatu anakusudia watu wa madhehebu ya Imam Malik, yani watu ambao wamefuata fatwa za Imam Malik katika utekelezaji wa mambo ya sheria na ibada ya dini ya Kiislamu. Walhanabilatu, na watu wa madhehebu ya Ahmad bin Hanbal ambao sasa hivi wamenyofolewa nyofolewa kwa kweli, manake kila kundi linalokuja jipya aghlabu linanyofoa kwanza kwenye dhehebu la Ahmad bin Hanbal. Ni kama vile uwepo wake unakuwa unapotea vibaya sana. Si anakuja tu makundi sasa mbali mbali mbali. Haya madhehebu mawili yubtiluna hadhihi albuyuha, wanazibatilisha bei biashara za aina ile tulizozitaja nyuma. Kwa nini? Lianna alaqda nafsahu, kwa sababu mkataba wenyewe yahmilu dalila, unabeba hoja ala qasdi riba, juu ya kusudio la riba. Katika zile biashara tulizozisema za nyuma huku kama bai'ul ajali na bai'ul ina na nyinginezo, kwa mwanafunzi ambaye amepitia vizuri atazikumbuka kule, sina haja ya kurudia, nataka kukupa kazi na wewe urudie ukazitizame vizuri, na nimetoa maelezo ya kutosha mpaka nikafikia kwamba kipande hichi sikuweza kukifundisha siku ile, kwa sababu nilikuwa nachambua sana yale mambo yaweze kufahamisha. Lianna, kwa sababu maala hadha al-aqdi, marejeo ya mkataba huo huwa bai'u khamsatin naqdan bi'asharatin ila ajalin, ni sawa na kuuza 5 cash kwa 10 baada ya muda maalum. Ndio matokeo yake inakuwa ile bidhaa pale ni kidanganyio tu. Siku hizi wamekuja hao watu wanazo hiyo mifumo kama hiyo, kwamba wewe unakwenda unanunua bidhaa kwa bei ya chini, lakini ikiwa itakuwa ni pale pale utapata kwa bei ya chini, ukichelewa itakuwa bei ya juu. Wanafanya hivyo katika mizunguko. Wasilatu, na bidhaa, fi ma baina dhalika, kilicho baina ya hapo itakuwa lahu ni upuuzi, la maana laha, hauna maana yote. Kwa hivyo ni mababaisho tu. Fayakunu alaqdu mamnu'an, basi itakuwa mkataba huo umekatazwa, qiyasan, kwa kulinganisha, ala dharai, katika mambo ya kuziba mianya, almujma'u ala fasadiha, almujma'i ala fasadiha, ambayo imekubaliwa na wote kwamba ni maharibifu, wa man'iha, na kuyazuia, kwamba wamekubaliana kile kinachopelekea kwenye haramu nacho kitakuwa ni nini? Haram. Kama ambacho kinapelekea kwenye halali nacho kinakuwa nini? Halali. Katika saddu dharia kule tumeshaisema. Kwa hivyo ala kuli hali, ukiziachia biashara hizi mwisho utaingia kwenye nini? Kwenye haram, na kwa hivyo zinakatazwa. Lianna al-aghrad al-fasidata, kwa sababu malengo au madhumuni mabovu, fi kulli minha, katika kila moja katika hayo, hiya al-ba'ithatu, ndio kichochezi, ala aqdiha, juu ya mikataba yake, yani ndio kilichopelekea ba'itha, kilichochochea au kilichopelekea kuweka biashara za namna hiyo, mikataba namna hiyo, ni lile lengo baya. Kwa hivyo wenyewe mnajaribu kuzungukana tu eh? Haya, Lakini kama ilivyo jamhur wakiwa na msimamo wa kukataza, utamkuta mwingine anakuja anachomoka kwenye jamhur, anakuwa na msimamo wa kuruhusu. Na mara nyingi tunamuona bwana huyu hapa wa Abu Hanifa, na sasa hivi tumetoka kumzungumza mimi na mtu fulani hapa akauliza Abu Hanifa, kwani mmoja anasema ukizitaja hizi rai, maoni tu hizi rai, sijui Abu Hanifa akasema hivi akasema hivi mbele za watu kama hivi hadharani, si unawapa nafasi watu kupotoka? Anambia ile elimu ya kuficha ya kizamani tushaachana nayo. Tumefahamiana, ni bora kuyasema, na kwa sababu basi ukiacha kuyasema yanaweza huko yakaleta migogoro. Wakenda watu wakajikuta wanatumia rai ya Abu Hanifa, pengine wameiona kwenye kitabu fulani, halafu wengine wakaja wakasema hiyo si sawa, huyu kwa sababu halali, huyu haramu, wanapigana wanagombana. Watu wetu tunawajua, lakini angalau kujua tu kwamba rai hii ipo lakini haikubaliki, lakini aliisema mtu fulani, sisi hatukubaliani naye, basi mnapata kitu kidogo cha kuzungumza kuliko kuingia kwenye ugomvi. Ni bora kuelewana nani kasema nini, tunakubaliana naye au hatukubaliani naye, ni bora zaidi kuliko kukaa tukawa tunaficha ficha mambo eh? Sema naye usione so, sema naye usione so. Wanasema watu maneno hayo katikati ilikuwepo hapa slogan hii, sema naye usione so. Kama una mtoto wa kike siku hizi usimuogope sana, bora mkae mzungumze, muelewane. Aweza kuwa na mwanamume huko anamtaka, alafu anaogopa kuja kukuambia wakafanya yale sio. Bora aje akwambie, baba, kuna mtu ananitaka. Haya, anakutaka vipi mwanangu? Anakutaka kwa utaratibu au anakutaka kwa nje ya utaratibu? Lakini ile kukaa unamtolea mijicho tu eh? Atakuzunguka rafiki yangu. Atakwenda kuchukua jitu hata wewe ulijui na hamjakubaliana. Sasa kidogo bora kuwa wazi na kuelezana lipi baya, lipi zuri, lipi linafaa, lipi halifai. Kwa ulimwengu tunaokwenda nao nasema. Sababu huu ulimwengu wa teke linalokujia teknolojia una mambo mengi. Wa Abu Hanifa na Abu Hanifa, wa in lam yaqul bisaddi dharai, ingawa hakusema kwamba mianya izibwe, yamna'u hadhihi albuyu'a, yeye anazizuia biashara hizi ala asasin akhar, kwa msingi mwingine, wa huwa anna tasarrufa fi shay'i qabla alqabdi, kwamba matumizi ya kitu kabla makabidhiano, wa kabla tamami tamalluki, na kabla ya kutimiza kumiliki, fasidun, ni kubovu. Kwa hivyo hapa Abu Hanifa naye kakubaliana na jamhuri, lakini kwa hoja nyingine. Unaona, kwa sio kila mahala Abu Hanifa anachomoka tu dhidi ya jamhuri, anaweza kukubaliana nao, lakini anaweza kuwa na hoja nyingine. Yeye anasema hivi, narudia, wa Abu Hanifa na Abu Hanifa in lam yakum bisaddi dharai, ingawa hajasema kwamba mianya izibwe, kakataa kuziba mianya, lakini yamna'u hadhihi albuyu'a, anazuia biashara hizi vile vile, anazikataza ala asasin akhar, kwa msingi mwingine wake, wa huwa anna tasarrufa, kwamba kutumia fi shay, katika kitu, kabla alqabdhi, kabla makabidhiano, wa kabla tamami tamalluk, na kabla kutimia kujimilikisha kitu kile, fasidun, hakufai. Kwa hivyo anaona biashara namna ile zinakuwa ziko kwenye mzunguko, hamjamaliza bado lile la mwanzo alijesha, mnaanzisha la pili. Fanyeni biashara moja imalizike, ijulikane nani anamiliki pesa na nani anamiliki bidhaa, halafu ndo muanzishe biashara nyingine. Lakini mkiingiza biashara mbili mumo kwa mumo, inakuwa mambo hayajakamilika. Lazima kwanza mambo yakamilike. Mimi nakuuzia sabuni, unipe pesa zangu, halafu nikishakupokea pesa na ushapokea sabuni, ndio tuanze kuzungumzia biashara ya sukari. Lakini ikiwa mno kwenye biashara ya sabuni hamjamaliza, humo humo mnaingiza tena biashara ya sukari ndani ya biashara ya sabuni, hapa sasa inakuwa hakuna mtu aliyemiliki kitu kinachoeleweka. Mwenye sabuni hajamiliki pesa na mwenye pesa hajamiliki sabuni, hamwezi tena kuingia kwenye biashara ya sukari. Malizeni hii alafu muingie kwenye biashara nyingine. Ama kama mnataka kufanya biashara mbili, basi kila biashara iwe na mtaji wake mbali, pesa zake mbali na bidhaa zake mbali, na ile biashara nyingine pesa zake mbali na bidhaa zake mbali. Lakini biashara mbili ndani ya biashara moja haifai. Kwa hivyo inaonekana Abu Hanifa kaingia pamoja na jamhuri hapa, lakini yeye ana hoja nyingine, ana hoja kwamba mambo yanakuwa hayajakamilika yale kwa yale. Tuchukue mfano mmoja. Mtu anakwenda kununua mbao, lakini wakati huo anataka meza. Sasa maliza kwanza biashara kununua nini? Mbao, halafu uanze biashara ya nini? Ya meza. Lakini humo humo unanunua mbao, humo humo unataka meza. Ni mambo yanakuwa magumu. Tukubaliane, tunauziana mbao kwa shilingi ngapi? Haya, tumelipana, tumemaliza. Sasa mbao hizi nataka zifanywe meza. Tunaanza biashara nini sasa? Ya meza. Umenifahamu? Lakini sio malipo ya mbao, malipo ya meza yanafanywa humo humo katika mzunguko. Abu Hanifa anakataa hiyo. Malizeni moja, anzeni Jingine. Kwa sababu mwisho ukitokea mgogoro, ukiwa mgogoro utokea kwenye biashara ya mbao, utakuja kuambukiza kwenye biashara nini? Ya meza. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo nataka kila kitu. Unanunua unga, basi nunua kwanza unga umalize, alafu tena mzungumzie habari za mikate. Isiwe umo umo unga, umo umo mikate. Inaweza ikaja ika confuse biashara mbili ndani ya bei moja. Hivyo ndo anaposema Abu Hanifa, separately. Na ndio maana wataalamu wanazungumzia wa mikataba wote wanasema hamwezi kufanya mikataba miwili ndani ya mkataba mmoja. Lazima muanze na mkataba mmoja. Kwa mfano kuna contract na sub contract. Contract ndio ile mkandarasi wa mwanzo. E bwana wewe, mimi nataka unijengee nyumba, kiwanja ni hichi hapa na nini, kesi kadha kadha kadha, mshakubaliana, mmemaliza mkataba. Halafu yeye anaweza kufanya mikataba midogo midogo na vibarua sasa, wa kuleta kokoto, wa saruji, wa nondo, sijui wa nini, eh? Zile ni subcontract. Haziwezi kuja subcontract kabla ile main contract yenyewe haijafanyika. Ifanyike kwanza ule ukandarasi wa mwanzo mkubwa, alafu ndio zije zifanyike kandarasi nyingine ndogo ndogo. Tumeelewana sijui hapo? Una harusi yako, una shughuli yako, unataka ipikwe pilau au biriani. Unakubaliana kwanza na yule mpishi wa biriani au wa pilau, shilingi ngapi, kiwango gani na nini. Memaliza yeye sasa swala kwamba nani amletee kuni, nani amletee vitunguu, nani amletee mafuta, hayo ni yake sasa. Ile ni subcontract, haziingii kwenye ile main contract, lazima uzitofautishe. Sasa ndio Abu Hanifa anasema ikishakuwepo hiyo tu basi hakuna tatizo lolote. Kazi leo biashara na uchumi zimeingia, eh? Wa amma Shafi'i, ama mwenyewe Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i sasa yeye anatoa naye msimamo wake. Tena hakusema Shafi'iyya, tukasema al-Shafi'i, akiweka Shafi'i anakuwa ndo mwenyewe Imam Shafi'i. Kama pale kamtaja Abu Hanifa atakuwa mwenyewe Abu Hanifa. Angesema al-Hanafiyatu wangekuwa ni wale mahanafi madhehebu yao. Na huku akasema al-Malikiyatu wal-Hanabila, yale ni madhehebu. Kule hakumtaja Maliki wa Hanbali, kasema al-Malikiyatu juu hapo wal-Hanabila tu. Kwa hivyo yale ni madhehebu, lile kundi lote. Lakini hapa anasema Abu Hanifa anamkusudia yeye mwenyewe, na hapa Shafi'i anamkusudia yeye mwenyewe Imamu Shafi'i. Hakusudi Shafi'iyatu kwamba wale mashafi. Tumeelewana vizuri hapo? Wapi anamnukuu mwenyewe imamu wa madhhab na wapi ananukuu madhhab yenyewe kwa ujumla wake. Ni vitu muhimu sana hivi kuvijua kama mtaalamu. Siku moja nilisema mahala ki watu wakanuna kwa kweli. Al-Imamu Shafi'i mwenyewe hakubaliani na talqini ya maiti, kwamba mtu akifa pale kaburini hajasomewa al-ana yatika malakani fa idha salaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Kinanda kile chote Imam Shafi hakubaliani nacho, lakini ndani ya madhehebu yake yanatekelezwa. Ndani ya madhehebu ya Shafi yanatekelezwa. Kwa hivyo ukisema Shafi'iyatu mashafi, unaweza kukuta katika utekelezaji kuna talqin, lakini ukimsema Shafi'i mwenyewe hakuna talqin kwake. Tunaelewana vizuri hapo? Na ndio maana siku moja mtu mmoja nyinyi mnampinga Imam Shafi, ngabe mmeanza nyinyi kumpinga Imam Shafi, wala sio sisi. Nyinyi wenyewe mnaojidai kuwa ni mashafi, kuna mambo mnamwacha mwenyewe al-Imam Shafi. Tena tukimwacha sio wengine imekuwa vipi? Kama ikiwa wewe baba yako humwamkii, tena rafiki yako kama kiacha kumwamkia baba yako utamlaumu vipi? Turudi kwenye maudhui huko, tujifunze tukae kwenye taratibu za kielimu. Tumefahamiana? Wala hatuna chuki wala nini, la, tunaelezana haya ili tufahamiane katika mambo ya elimu. Wa mashafi'i, ama mwenyewe alimamu Shafi'i, fa yusahihu hadhihi albuyu'a, anazisahihisha biashara hizi qada'an, kihukumu tu. Kwa maana kama ingekuwa kesi, basi wanaofanya biashara hizi watashinda kwamba zimekuwa sahihi. Kesi, kushinda kesi ni jambo moja na kuwa uko sahihi ni jambo jingine. Anaweza mtu akashinda kesi lakini bado ana jambo huko, lakini kesi ndo kashinda. Tumefahamiana vizuri hapo? Maanake mahakama inategemea ushahidi uliofikishwa kwake. Ikiwa imeridhika nao basi itakuwa ndio hivyo, haujaridhika basi, haijaridhika nao basi. Kwa hivyo naye anasema hivyo. Wayatruku nahiyat alqasdi, na anauacha upande wa kusudio, albatini wa ndani, ila alithmi, kwenye dhambi, waliqabi, na adhabu alukhrawiyya akhira. Nasema palipobaki namwachia Mungu, lakini kwa dhahiri watakuwa wamefanikiwa. Lakini je, nia zao zilikuwa nini? Tumwachie mwenyewe jalla jalla jalalu.
Ambayo hiyo inataka kufanana na mtu anayeuza supu ya machichira au makongoro asubuhi mapema. Aghalabu ya wanywaji wanaweza kuwa wametoka kunywa gongo, ndio wateja wengi wanakuja pale wanataka kuzimua. Lakini sasa yeye anauza supu ya kongoro au ya chichira, kwani anauza kwa ajili ya walevi au anauza kwa ajili ya watu wanaokunywa supu? Kusudio tuache, innamal a'malu binni, lakini dhahiri yake yeye anauza supu, hatuwezi kumkataza. Na kwamba supu asubuhi kuuzwa haikatazwi, madhali si Ramadhani. Alqasdu tunamwachia yeye na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kienda vizuri inshallah. Ai, kwa maana anna al-aqda haramu, kwamba mkataba ule ni wa haramu au makruhun, au unaweza kwa makruh, itategemea uzito wa katazo. Linahi anhu, kwa jinsi, kwa sababu ya limekatazwa. Lakini nahya fihi la yubtilu al-aqda, lakini katazo ndani yake halibatilishi mkataba ule, hata yakuma dalilu ala qasdi riba al-haram, mpaka isimame hoja ya kusudio la riba iliyo ya haramu. Kwa hivyo kama dhahiri hatuoni sisi kuna kusudio, kusudio limebaki moyoni, tutamwachia yeye na Mungu wake. Na mifano iko mingi. Kuna mtu anakuja kuoa lakini kwa nia ya kwamba atamuacha yule mwanamke. Hapa katikati ilikuwa jamaa wanaotoka Arabuni wanakuja wengi huku, wanakuja huku likizo. Akifika huko sababu ana mapesa ya kuchezea, tena anapenda kuoa mjane kwa sababu inakuwa lawama zake haziwi kubwa kuliko kuoa mwari. Anakuja pale kupeni mahari mazito kitita, mnaona dada yetu kishastirika. Anapiga miezi miwili tu anamwachia na talaka na anampa pesa sasa kumpoza milioni 1 ihangaika. Huyo anakwenda zake. Sasa wakati amekuja kuposa, kwani alikwambieni kwa yeye atamwacha baada ya miezi miwili? Lakini kusudio hilo alikuwa nalo ndani ya moyo wake. Lakini kaposa, kalipa mahari, na yule bibi kaulizwa akakubali, kila kitu kimefanyika sawa sawa. Halafu anakuja anamwacha. Sasa kusudio alikuwa nalo ndani ya moyo wake. Hayo tutamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hatujui kwa undani anakusudia kufanya nini. Nyumba hizi anaweza kuja watu wakakodi fleti, wakakupeni kodi ya miaka miwili. Kumbe mkakati wao ni kufanya ujambazi mahala fulani. Sasa pale watakuwa wanajificha tu, wanatokea pale. Halafu wanakuja wanaondoka ghafla, washafanya matukio. So ulijua kusudio lao lilikuwa unalijua wewe. Hatuwezi kuubatilisha mkataba wako. Utatusaidia tu kwenye mambo ya upelelezi, utuambie walipokuja walikutafuta vipi, ilikuwa vipi, mlikubaliana vipi, eh? Na wakati mwingine inaweza kukutia matatizoni ukashikiliwa kwanza. Kwa hivyo hilo lazima lieleweke vizuri. Wa yuayidu rai al-awwal, na inaunga mkono rai ya mwanzo, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an bai'il ina, kwamba mtume alikataza bai'ul ina. Tumeshasema bai'ul ina ni nini, ukirudi kule nyuma nilisema kwa kirefu sana. Wa anna sayyidata Aisha, na kwamba bibi Aisha radhiallahu anha qalat li Zaid bin Arqam, alimwambia sahaba mmoja anaitwa Zaid bin Arqam, alladhi ta'amala bi, ambaye kaendelea kufanya kazi na hiyo bai'ul ina, akamwambia laqad abtala jihadahu ma rasulillahi, kisha batilisha jihadi yake pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, illa an yatuba, mpaka atubu. Kwa bibi Aisha hapa baada ya kufa mtume alipata taarifa kuna mtu mmoja anafanya biashara aina ile, akakasirika, sio tu kamkataza, akaambia na wewe kwa sababu umeshiriki kwenye jihadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, usifikiri kwamba ndio itakayokuokoa, na jihadi yako imebatilika kwa hiyo biashara unaofanya. Lakini inaonekana bibi Aisha hapa alikuwa mkali sana, eh? Sababu mwenye kubatilisha jihadi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio yeye, eh? Lakini zile hasira zake akamwambia na hiyo jihadi ulioshiriki hiyo batil, huna thawabu. Kwani thawabu alikuwa anatoa yeye? Ndio nakwambieni wakati mwingine sisi sote Waislamu pamoja na hata masahaba wanatokea kwa ule ukali sana na uchungu wa dini, wanakuja wanafika mahala wanapitiliza. Huwezi kubatilisha jihadi ya mtu kwa sababu sie wewe unayetoa thawabu za nini? Za jihadi. Lakini ilikuwa ni hasira na ukali wa nani? Wa Bibi Aisha, kwa sababu yale makosa aliyokuwa akiyafanya huyu Ibn al-Arqam kwa ile biashara al-ina ambayo tayari imeshakatazwa. Kwa hivyo kwamba kitu kilichokatazwa kimekatazwa, na kwamba mtu ajiepushe nacho, hata kama ana nia njema, bora ajiepushe nacho. Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunataka tumalizie. Tunaanza sasa ukurasa 113, ad-dalilu al-hadi ashara, hoja ya 11 katika ujenzi wa sheria za dini ya Kiislamu. Tunapotaka kujenga sheria ya dini ya Kiislamu, tuna hoja kadha wa kadha za kutusaidia kujenga hiyo sheria. Tumeshazisoma 10 huko. Sasa leo tunaisoma ya ngapi? Ya 11. Ad-dalilu al-hadi ashara, hoja ya 11 kwa Kiarabu fasaha ya 1 na 10. Maana hadi ni moja na ashara ndio 10. Hoja ya 1 na 10.
Lakini sasa tunasema ya 11 Alistishabu, mwendelezo. Alistishabu maana yake mwendelezo, neno lilolichagua mimi la Kiswahili kutafsiri alistishabu, nasema muendelezo, maana unaliendeleza jambo kama lilivyokuwa mwanzo. Hili neno nimelichagua mimi katika kutafsiri alistishabu. Si lazima ukikuta mwalimu mwingine kachagua neno jingine, jaribu kufahamu concept, dhana nzima ya istishabu ni kitu gani. Si lazima kuchukua maneno aliyosema mwalimu yale yale, lakini ukiridhika nalo chukua, na tutaona huko istishabu maana yake nini, mwendelezo. Asili ya neno hili ni sahiba, maana yake kuwa rafiki wa mtu mwingine, kusuhubiana. Sasa istishab maana yake kusuhubiana, kufuatana, kuambatana, kuwa pamoja, kwenda sambamba, zote zinaweza kuwa maana zake. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza kuchagua neno alistishabu kwenda sambamba, lakini mimi natafsiri mwendelezo. Hebu tuone taarifu, utambulisho wake, anwauhu, aina zake zitafundishwa, araul ulama fihi, rai za wanazuoni ndani ya jambo hili, alqawaid alfiqhiyya, na kanuni za kisheria, almabniyati alayhi, almabniyatu alayhi, zilizojengewa juu ya hili jambo la istishab. Taarifu, tuanze utambulisho wake. Alistishabu fi lughati, mwendelezo au hilo neno istishab katika lugha ya Kiarabu maana yake talabul musahaba, kuomba kusuhubiana, kuomba kuwa pamoja. Naomba tufuatane, naomba tuwe pamoja, naomba tuwe marafiki. Ndio maana istishab. Kwa hivyo unaweza kutafsiri pia kuomba urafiki katika lugha. Lakini wa inda alusuliyina, na kwa watu wa usuli, fani hii tunaisoma, wao wanasema hivi. Sasa hapo ndio zingatia vizuri, huwa alhukmu bithubuti amrin au nafyihi fi zamani alhadhiri au almustaqbali binaan ala thubutihi au adamihi fi zamani almadhi liadami qiyami dalili ala taghyirihi. Maneno yote yatende na mabano kuanzia baada ya vidoto viwili mpaka taghyirihi, chini unamaliza ibara yatie kwenye mabano yote kuanzia huwa, anza hapo huwa alhukmu bithubuti amrin au nafyihi fi zamani alhadhiri au almustaqbali binaan ala thubutihi au adamihi fi zamani almadhi liadami qiyami dalili ala taghyirihi. Yote hayo ndo maelezo ya kiusuli juu ya hii istishab ni kitu gani. Sasa wacha tuyafanyie ufafanuzi haya ili tuweze kuipata ile maana istishabi hasa inayokusudiwa. Anasema wa inda lusulina, na kwa watu wa usuli wafanya usul fiqh, ukiwauliza hilo jambo linaloitwa istishab ni kitu gani, watakwambia huwa alhukmu, ni kuhukumu bithubuti amri, kuthibitika kwa jambo au nafihi, au kukatalika kwa jambo hilo. Maana hukumu ziko mbili, ama unalithibitisha au unalikataa, kwa maana kulikanusha. Kwa hivyo kuhukumu kuthibitika jambo au kukanushwa jambo fi zamani alhadhir, fi zamani kavuta mimwe, fi zamani alhadhir, katika muda uliopo, au almustakbal, au muda ujao, binaan, kwa kujengea, ala thubuti, ya kuthibitika jambo hilo, au adamihi, au kuto kuthibitika jambo hilo, fi zamani almadhi, katika wakati uliopita. Kwa nini? Liadami qiyami dalili ala taghyiri, kwa sababu ya kuto kusimama hoja ya badiliko lake. Ngoja tutoe mfano mmoja hivi tutafahamiana. Ikiwa mwanamke na mwanamume imethibitika kwamba wameoana na wamekuwa mke na mume kwa miaka kadhaa, halafu pengine mmoja akaondoka akaenda akakaa kwengine, akamwacha mwenzake pale alipo, si kwa kupeana talaka. Akifa mmoja wapo, tuwahesabu wale ni mke na mume au tusihesabu kuwa mke na mume, kwa sababu walikaa mbali kwa muda mrefu? Kilichothibitika kwamba wameoana na haikuthibitika popote kwamba wameachana, tulicho nacho sisi walikaa mbali mbali. Kwa hivyo tunaendeleza hali, tunasema madhali walioana tutahesabu kuwa ni mke na mume, na madhali hapa hajasimama hoja ya kuonesha wameachana, basi hawa ni mtu na mkewe. Suala la kwamba wamekaa at a distance, masafa tofauti, hili ni jambo la kimaisha, Unaweza kuwa ulikuwa ni mgogoro, unaweza kuwa hakupendana pale, umechukizana, umekasirishana, lakini haijavunjika ndoa. Atakaa eda akifa mumewe. Kwa hesabu hiyo atakaa eda. Madhali hakuna talaka, eda itatoka wapi? Sasa eda inasababishwa na talaka au kifo? Hapana talaka, hapana kifo, tutahesabu alikuwa ni mtu na mke wake, lakini hawako pamoja. Halafu akianguka akafa yule mume kule, huyu mwanamke atakaa eda, sababu ni mumewe, na eda ya kufiwa haina uhusiano kabisa na kwamba labda alikuwa anagongwa au hagongwi. Yaani kichwani hivi konzi, mimi mbona mnacheka sana? Ala, ndo kufundisha. Lazima tufundishane, tuelezane. Ziko kesi mimi nazijua hapa. Kwa wazee wetu wa Kiomani, wengine wa Kihadrami. Anaweza kuwa mke wake kaondoka kaenda zake Arabuni, kakaa huko na yeye kabaki hapa. Anauza kahawa hapa miaka 10. Lakini akiulizwa mke wako yuko wapi, asema fil Yemen. Anaweza kuwa akasema fi Aman. Yuko kule mke wake miaka 10 wanakaa. Halafu naye akipata nafasi kadunduliza dunduliza anajitenda na jahazi. Matshufi shamsi illa inda bara al-ard. Huyo anaingia Arabuni, anakwenda kumsaka mkewe. Bila shaka kwa dunia leo tunaona kama ni vichekesho, lakini sisi tunazungumza sheria kwamba sheria haijaonesha kuwa wale wameachana.
Sasa kawakuja kwa mmoja mtoto akapata mtoto.
Ndio tunakuja huko. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza akajadiliwa kwamba yule mtoto atamkanusha yule bwana, akimkanusha maana yake kathibitisha zinaa. Hizo ni mambo ya liani, mlango wake mlango unaitwa mlango wa liani. Sisi tunazungumzia ndoa imevunjika haijavunjika. Kwani mwanamke ukiwa naye wewe hapa masaa 24 hawezi kutoa mimba? Samahani mzee, sikusudii kukwambia wewe, natoa mfano tu. Unakuwa naye hapa Bennett, wewe ungakesha kisimani na maji watu wachota. Walindani wewe mwehu mkubwa. Si walisema Waswahili ungakesha kisimani na maji watu wateka. Swala la mtu kuzini wala halitegemei kwamba yuko naye karibu au yuko naye mbali, isipokuwa akiwa naye mbali pana uchochezi wake unakuwa mkubwa bila shaka yote. Lakini tuseme kwamba akiwa naye karibu vile vile anaweza akakutilia. Na hiyo nina mjadala kwa madhehebu nyingine kwamba akishabeba mimba ya haramu ndoa imevunjika. Au madhehebu nyingine haijavunjika bado ndoa. Nina mjadala vile vile. Hata kama uko naye Bennett kila wakati. Kwani hawako wanaume wako vitandani wanaumwa sio mikono sio miguu. Miaka mingapi mtu anaumwa na mke wake uko pale pale? Itakuwa imevunjika. Si mpaka adai mwanamke sasa mimi basi tena sitaki kukaa na mwanamume wako. Wako wanawake wameuguza waume zao miaka 10 mpaka wamekufa waliolewa. Na wengine wamekataa kuolewa kabisa na wao mpaka kufa. Sisi wanaume ndo wagumu kwa kweli. Mke wako akaa kitandani mwaka mmoja tu, alafu wewe utakuwa umeupiga raba bendi mwaka mzima. Si rahisi sisi, hatuwezi. Taeji hizi za miaka 50 wagumu. Si wote tunaoweza, lakini wanawake wengi wakifika umri mkubwa wanaweza. Kuanzia miaka 40 kwenda juu wanawake wengi wanaweza kuvumilia kuliko sisi. Haya, tendeni. Lakini tunazungumzia mifano, bado tutaiona huko mbele sheria, eh? Hiyo ndio istishab. Mwendelezo wa sheria. Imefahamika? Nasema binaan ala thubuti au adami, kwa kujengea kuthibiti kwake utothibiti fi zamani almadhi, katika muda uliopita, bi adami qiyami dalili ala taghyiri, kwa sababu ya kutokusimama hoja ya kubadilisha jambo lile. Kwa hivyo ikiwa lile jambo lilithibitika halafu likaendelea hivyo hivyo na hakuna hoja ya kuja kulitengua, basi tabaki vile. Kwa mfano umetia udhu wewe nyumbani kwako, umetokea Kembe Samaki unakuja kwenye darasa hii, umetia udhu, alafu umepanda chombo chochote daladala au nini mpaka hapo umefika, alafu hakuna chochote kinachokuonesha kwamba udhu umetenguka. Udhu wako utaendelea uendelee? Unaendelea. Ndo istishabu hiyo, kwamba jambo lilishakuwa la kuliondoa halijatokea hata kama umepita muda mrefu. Ndio maana ile kesi kubwa sana ya Ahmad bin Hanbal kumtembelea mwalimu wake Alimamu Shafi'i, akakuta mambo mengi kwa Imam Shafi'i. Baada yake walikaa wakasali pamoja, alafu kila mmoja akaenda zake chumbani kwake. Basi Ahmad bin Hanbal akawa halali anachunguza habari za Imam Shafi'i. Nafikiri alikuwa na mwanao yule.
Wamefika kusali alfajiri, Imam Shafi akaonekana kutia udhu. Ilikuwa nafikiri Imam Shafi ndo alimtembelea Ahmad bin Hanbal nyumbani kwake. Sasa mtoto wa Ahmad bin Hanbal akabidi amuulize, baba, mbona huyu mwalimu wako alfajiri hakutia udhu? Halafu ndo umempa nafasi atusalishe? Akasema ngoja tukirudi tutamuuliza. Wamekaa juu ya meza asubuhi, nafikiri wanapata istiftahi, ikabidi aulize mengi, lakini moja hilo akauliza, akacheka sana Imam Shafi. Akamwambia, kwani wewe ulijua kwa mimi nimelala? Si tulisali ulishai tumetia udhu pamoja. Sasa nimekuja kusali shai tena alfajiri, unaniuliza mimi kwani sikutia udhu? Kwani ulijua mimi nimelala? Alimamu Shafi alikesha siku ile, anajibu maswali aloulizwa na huyo Ahmad, kamletea maswali akaambia nijibie haya, anayajibu moja baada nyingine, kakaa kitako kimoja mpaka alfajiri. Kwa hivyo istishab udhu wa ishai akasalia alfajiri. Tumefahamiana? Maanake madhali jambo lishakuwa na hakuna lililotengua, mtaendelea na lile lililokuwa mpaka itakaposimama hoja ya kulitengua. Imefahamika? Ina msaada mkubwa kwenye mambo ya sheria hii, mkubwa sana. Fa idha thabata, kwa hivyo anakuja kufafanua sasa, litakapothibitika ujudu amri, kuwepo kwa jambo, washuka fi adamihi, na pakatiwa shaka juu ya kutokuwepo kwake. Hii tunaisoma shuka bidhammi shini wa fathi alkafi almushaddada. Shuka, pakatiwa shaka, yani shaka inakuwa ni mtu kutia shaka. Shuka, pakatiwa shaka, kama vile radda rudda, madda mudda. Kwa hivyo washuka na pakatiwa shaka fi adamihi, kutokuwepo jambo lile. Hakamna bibaqaihi, tutahukumu kubaki kwa lile jambo, kwa sababu imethibitika kuwepo kwake kule mwanzo na huku kutokuwepo imekuwa ni shaka tu. Imefahamika hiyo. Wa idha thabata, na itakapothibitika adamu amrin, kutokuwepo jambo, washuka fi wujudi, na pakatiwa shaka juu ya kuwepo kwake, hakamna bi adamihi, tutahukumu kutokuwepo kwake. Hiyo ni adamihi, hakuna nuni hapo, pana kama kinukta kimoja, lakini kimekaa tu hapo design. Hiyo ni adamihi, sio adaminhu Adamihi, hiyo nuni haipo, hakuna nuni hapo sio kafikiri pana nuni hapo. Ni aini bi adamihi, ni be aini dali mim na he, basi bi adamihi, kwa kutokuwepo kwake. Kwa hivyo akaziweka zote mbili. Narudia maneno haya, fa idha thabata wujudu amrin, itakapothibitika kuwepo kwa jambo, washuka fi adami, na pakatiliwa shaka juu ya kutokuwepo kwake, ndo ile kwamba imethibitika ndoa ipo, pakatiliwa shaka juu ya kuachana, kwamba waliachana hawajaachana, lakini ndoa imethibitika, talaka inatiliwa nini? Shaka. Hakamna bibaqai, tutahukumu kubaki kwake jambo lile. Na wewe vile vile umetia udhu, unakuja msikitini alafu ukapata shaka, ule udhu ulinitenguka au hujanitenguka, lakini nina hakika nilitia udhu, lakini nina shaka kutenguka, basi tutahukumu udhu umebaki. Tena ukitaka mwenyewe tu kutia udhu itapendelewa, lakini nao ukiendekeza sana itakuzalishia wasiwasi. Kila siku utakuwa ukitia udhu, ukifika msikitini unatia shaka tena, unatia tena, utajenga wasiwasi, utajenga shaka. Ni sawa sana yule mtu ambaye kishatia pesa kwenye pochi alafu akaenda baada ya kilomita 1 asema zimo hazimo, anatoa, anazihesabu ziko sawa sawa, anarudisha. Akifika kilomita 1 tena shaka inakuja, zimo hazimo, anatoa. Mtu namna hii karibu atapelekwa mental au apate vidonge vya mental. Kwa sababu ukiendekeza shaka itakupa ugonjwa. Ukiendekeza shaka itakupa nini? Ugonjwa. Dada zetu hawa na mama zetu wakati mwingine akijipamba hivi alafu anajiangalia kwenye kioo, umependeza sijapendeza, alafu anarudi nje, gari ishafika kumchukua, ngoja, anarudi tena, nimekaa sawa sawa, sijakaa sawa. Akifika na kwenye gari anaomba na side mirror kwanza, ngoja, Ndio sasa anapata wasiwasi wa urembo. Ukiendekeza zile tabia utakuwa mtu mgonjwa wa wasiwasi. Lazima katika akili yako ukiamua jambo, amini umeliamua na liko sawa, unakwenda. Tumefahamiana? Wa binaan alayhi, na kwa kujengea juu ya msingi huu basi, Idha aradna ma'rifata hukmi aqdin, tutakapotaka kujua hukumu ya mkataba wowote, ikiwa wa ndoa, ikiwa wa kodi, ikiwa wa kazi, ikiwa wa nini, au tasarrufin, au matumizi yoyote, wala nassa yadullu ala hukmi, wala hakuna dondoo linaloonyesha juu ya hukumu yake. Nahkumu biibahatihi, sisi tutahukumu halali wa jambo hilo, binaan, kwa kujengea, ala anna al-asla, kwamba asili fil ashyai, katika vitu, alibaha ni halali. Kwa hivyo usikimbilie kwenye uharamu wa vitu mpaka isimame hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu. Kama haijasimama hoja ya kwamba kitu hichi ni haramu, usifanye haraka kukihukumia kuwa ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuleta duniani tufanyeje sisi? Tutumie hivi vilivyopo. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndo ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya ardhi vyote, kaviumba kwa ajili yetu. Sasa kaumba kwa ajili yetu maana yake nini? Tuvitumbulie macho? Si tuvitumie. Sasa kama ni chakula, matumizi yake ni nini? Kuliwa. Kama ni kinywaji, matumizi yake nini? Kama ni cha kupaka, matumizi yake kujipaka. Kwa hivyo kaumba kwa ajili yetu tutumie, mpaka ije hoja ya kusema hiki na hiki na hiki hapana, hiki na hiki na hiki hapana. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea buffet. Kuna kitu kinaitwa buffet kwenye mahoteli makubwa makubwa, eh? Meza kubwa hivi, alafu kuna vyakula vya kila aina. Sasa unapita mwenyewe na sahani yako tu. Yaani kwa kifupi, mkoba wako ni tumbo lako. Unavyoweza kubeba ukavitia ndani ya tumbo, basi ruhusa. Mpaka isemwe kwamba ukichukua hiki, hiki usichukue. Inasemwa pale. Wakati mwingine pana nyama, pana samaki, pana kuku, eh? Unaambiwa ukichukua samaki usichukue kuku. Ukichukua nyama sijui usichukue nini. Iko pale wanakuwekea zile kanuni. Kama hawajaweka, manake mzee pakia uwezo wako. Hasa Mwenyezi Mungu katupa buffet hapa duniani sisi. Katuwekea vitu chungu nzima, alafu mpaka pale aliposema hiki usichukue, hiki usichukue, ndio tutaacha. Lakini kama hakusema, sisi tunajimwaga tu. Tumefahamiana? Pako mahala paliposema kula majani mabichi haifai. Iko aya ilokataza kula majani mabichi? Hakuna. Kwani figili majani gani? Spinach si tunakula? Lakini sasa tutizame wenyewe tu kile ambacho kila kibichi inakuwa sawa sawa na kile kingine kila kibichi haitakuwa sawa sawa sawa. Mimi na Amari tutakula majani ya muembe mabichi yale ya kileleni kule, au hukula yale kwa chumvi wewe? Wewe ukula Hamad yale ya kileleni kwa chumvi? Wewe umekula majani ya kileleni yanakuwa laini laini yale, tunakula kwa chumvi yale sisi. Hawa shaboto wamekula, Suleiman umekula wapi? Palipokuwa hati dalili ya kusema haramu kula jani bichi, linakufaa halikufai. Basi hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hoja za namna kama ndio sheria inapokwenda. Kwa hivyo anasema wala nassa yadullu alayhi hakamna bi ibahati binaan ala anna al-asla fi al-ashiya'i al-ibaha, kwamba asili ya vitu ni kuhalalishwa kuvitumia. Wa idha urida ma'rifatu, na itakapotakiwa kujua hukumu ya hayawani, hukumu ya mnyama au nabatin au mmea au jamadin au kitu kisichokuwa na roho au taamin au chakula au sharabin au kinywaji au amalin ma au kitendo chochote, amalin ma au kitendo chochote au kitendo fulani, wala dalila ala hukmi, na hakuna hoja ya kuhukumu kwake, fi nususi, katika madondoo ya aya wala hadithi za Mtume sallam, yuhkamu bi ibahatihi, itahukumiwa kuwa ni halali jambo hilo, lianna libahata hiya al-aslu, kwa sababu halali ndio asili, mpaka isimame hoja ya uharamu. Kula kinyesi halali ha?
Kwa dharura itakubali.
Hatuzungumzi dharura, tunakubaliana wewe kwa dharura kila kitu kitafaa. Mbona tunakula kinyesi cha ngisi? Ule wino wa ngisi ule unaliwa ule. Tena wengine ndio wanamchemsha ngisi kwa ule ule wino wake. Na wengine wale wanautia chumvi ule na maji wanaukoroga inakuwa supu. Tunaita wino lakini ndio kinyesi chake kile, kivi cha ngisi kile mzee. Ndio maana watu wa pwani wanasema kamtia kivi cha ngisi, maana yake nini? Yule ngisi anavyoishi mle baharini analiwa na samaki wengi sana, kwa sababu ngisi ana sukari sukari mtamu mtamu. Samaki wenzake wanamla sana. Hasa mkunga, mkunga anampenda sana ngisi. Kwa hivyo akiona anafukuzwa, yeye anamwaga mzigo ule. Akimwaga mzigo ule panakuwa kiza pote pale. Hawamuoni. Alafu huyo anapenya tafuta uchochoro. Kwa hivyo wakikwambia watu wa pwani hasa wavuvi tumemwagia kivi cha ngisi, manake hatuoni tulipo, tumempoteza.
Lakini ile ni dawa kubwa sana. Mimi nimetumia sana dawa ile katika matatizo niliyopata ya afya, nimetumia sana ile. Kile kivichangisi na kitia maji na koroga na chumvi kidogo na kunywa supu yake hivi mbichi, mambo barabara. Hata chaza naye vile vile anacho kivi chake, mavi ya chaza magumu kidogo yanakuwa na yale vile vile dawa yanasagwa, yanatumiwa kwa mambo mengi tu, kwa kula, kwa kupaka. Kwa hivyo inapofika kwenye matumizi kama hayo, msio eh?
Kwa sababu wewe una jaji ya Kifilipino, wewe una jaji ya Kifilipino, ndio maana.
Ala, hata nyie mashia mnakula vitu vingi, msitudanganye. Twende. Imefahamika. Kwa hivyo mpaka isimame hoja ya kufanyaje, ya kukataza eh? Wala dalila ala hukmihi fi nususi, na hakuna hoja juu ya hukumu yake katika dondoo za sheria. Yuhkam bi ibahati, jambo hilo litahukumiwa kuwa ni halali, lianna libahata al aslu, kwa sababu uhalali ndio msingi. Mpaka isimame dalili ya kuharamisha. Sikwambii tena kipengele nilichosema huyu dharura na mahitaji, hayo ni mambo mengine, maana kwenye dharura hata cha haramu kitapata uhalali. Sisi tunazungumzia uhalali wa asili, wala hatuzungumzia habari za dharura. Tunazungumzia uhalali wa asili. Ndio maana zilipokuja supu za magozi zamani Zanzibar, supu za magozi zilikuwa si maarufu hapo. Watu wakaanza kuuliza inafaa kula ngozi? Ah, kwani wapi ilikatazwa kuila ngozi? Kama watu walikuwa hawali, hizo zilikuwa ni desturi zao tu, lakini kiasili ngozi ni halali kuliwa ya yule mnyama, wala hakujawa na uharamu. Madhali mnyama yule ni halali, basi na ngozi yake itakuwa ni halali. Mbona ya kuku hamkuuliza? Si mmeila sana ngozi ya kuku siku zote, na sasa samaki. Ilipofika tu habari ya kula ngozi ya ng'ombe na mbuzi, mkaanza kutia hoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkuzoea, si kwa sababu sheria ilikuwa imewakataza. Na supu za utumbo hazikosi vinyesi mle ndani, tunavipiga tu kwa kujikaza kaza, hasa hizi za magengene mahotelini, angalau akiupika mkeo nyumbani. Ndio maana wanawake wengi sana wanataka utumbo aupike yeye mwenyewe, hakubali utumbo uliopikwa huko hotelini ukampelekea. Sasa kule mabara tukokaa sisi Wasukuma wanauchoma tu na utumbo ule wanachukua tu mpira wa maji wanatia kidogo tu hivi, alafu wanafungulia mfereji, ukishatuna ule ukamwaga maji yote, alafu wanamwagia na maji mengine juu, basi wanaumwaga wote kwenye sufuria moja, inapwaga pwaga pwaga, halina viungo halina nini. Ukisogea pale utafikiri pana tumbaku, lazima harufu ule pale. Na watu wanapeleka supu hizo, hata wasiwasi au anasema sishachemka bwana, kila kitu kimekufa huko ndani eh. Mmezipiga hizo nazo tumbo hili. Twendeni. Wal aslu fil fatati, na asili katika msichana albakaratu ni ujanajari, bikra. Mathali huyu ni msichana binti ameshavunja ungo, sisi tutahesabu huyu ni mwari na hajaingiliwa mpaka isimame hoja ya kwamba amefanyaje, ameingiliwa. Ina maana ndefu hiyo, nitakwambieni. Wajua haya baadhi ya mambo ambayo sasa hivi imekuwa kama watoto wa kike wanayafanya kama ni ya kawaida, zamani alikuwa hayafanywi. Uchezaji wa sarakasi, mambo ya karati na kumfu, uendeshaji sana wa baskeli, upandaji sana wa miti, unaweza kuharibu ujanajari wa mwanamke. Tumefahamiana? Kwa sababu kule kwenye mambo ya karati kuna kitu kinaitwa msamba. Kupiga nini? Msamba. Unakwenda mpaka miguu yako yote inatanuka, alafu mpaka watu wazima wanagusa chini. Pwaka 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 pwaka. Ni lazima hiyo ili upate uweze kurusha mateke sawa sawa. Ukimwona mtu anarusha teke likanyooka sawa sawa, ujue kishachana msamba. Na inauma siku za mwanzo, wewe taratibu taratibu hivyo hivyo unakula na painkillers mpaka unakuja unaizoea. Kwa sababu yule anatakiwa akirusha teke aweze kukunjua mguu wake mpaka iwe goti linagusa bega au nini hapa panagusa bega, umenyooka sasa. Kama unavyonyoosha mkono hivi na mguu wake uweze kunyooka mmoja hivi na mmoja umesimama. Sasa hali ya kukunjua mpaka ukanyooka namna hii si mchezo. Na ndio pale teke linapokuwa na nguvu, kwa sababu linakunjuka mpaka mwisho. Hasa akiamua kukupiga sawa sawa kwenye hiki hapa, akakunjua akakupiga hapa sawa sawa, anaweza akachana, katoa kabisa akapeleka juu. Sasa yale ni mazoezi, akiyafanya mwari, bikira imekwenda. Tumefahamiana? Yeye hatochana msamba, Yeye atamchana yule mtu mzima wake. Kwa hivyo inatahadharishwa. Na zamani nakumbuka tulikuwa tuna baskeli maalum tunaziita baskeli za kike. Zinakuwa katikati hazina nini? Kwa sababu hii yenye frame hii ndio inochana msamba. Kwa hivyo kuna mambo yake na mengine siyasemi, tuiache. Nimetaja baadhi yake. Sasa inaweza ikaondoka ile si kwa sababu ya kuingiliwa, kwa sababu ya mambo mengine yaliyomkuta, hasa kwa Wachina. Wachina kwao wanafanya mazoezi sana wanawake wakiwa wadogo. Kwa matokeo yake kidogo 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 raba bendi inalainika na kwa si mpya tena. Sasa tunasema wal aslu fil fatati, na asili katika msichana au mtoto wa kike mwari albakara, lazima ule ujana jari wewe umebaki, ndio asili yake, sababu anazaliwa nayo kufuli ile mpaka ikafunguliwe na mtu mwingine. Na kwa hivyo anayedai kuwa imeondoka atuthibitishie. Lakini mwanamke anasema mimi mwari, basi ndo asili hiyo. Sasa tena kama ikitokea ile hadithi yetu ya Kipemba ambaye igezwa, ndo mashaka. Kwa hivyo mpaka ije thibitike kwamba kuna kinyume chake. Wala tukbalu da'wa thuyuba, wala yakubaliki madai ya ujane illa bibayina, isipokuwa kwa ushahidi. Thuyuba hapa ujane manake kashaingiliwa. Ana kuna mjane namna mbili, kuna mjane aliyeolewa akaachwa, huyu ndo anayejulikana sana katika sheria, au akaoa akaacha. Lakini yuko mjane wa kilugha. Mjane wa kilugha manake nini? Manake inatumika kwamba keshafanya lile jambo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Huyu anaitwa mjane, manake si mgeni tena na ile mechi, hana kitetemeshi. Sijui mtu mzima amefahamu, si mgeni na ile mechi. Basi manake hii pana kamera hapa, ningesema mengi kama ingekuwa haya madubana hayapo. Si mgeni tena. Halafu iko maana ya tatu ya mjane, mtu ambaye ana umri wa kujitegemea kimaisha, lakini halafu akakaa kitako anategemea familia yake. Sema mjane mzima humo ndani, hataki kufanya kazi yoyote, analala akiamka tu. Manake mjane huyu angeweza kwenda akajikomboa akaishi maisha yake mwenyewe, lakini bado anakuwa tegemezi kwenye ukoo, familia au jamaa. Zote katika Kiswahili zinatumika. Lakini hapa ujane imekusudiwa manake yule ambaye keshaingia tayari kwenye mambo yale ya vitendo vya kijitu kizima. Lakini haiwezi kuthibitika hayo illa bibayina, mpaka kwa ushahidi. Na ushahidi upo hospitali. Na wazee wa zamani walikuwa nao ushahidi wao wa kuthibitisha kwa huyu si mwari tena. Ziko alama alama ambazo hata sisi wengine wazoefu tunazijua kwamba unajua huyu si mwari. Zipo nyingi tu. Moja iko kwenye tabia, nyingine iko kwenye maumbile, mwingine iko kwenye mwenendo, Mwendo ule wanaotembea unaweza kujua kama hapa mzigo umeshaliwa. Lakini haya zaidi si ya uhakika sana, ni ya makisio makisio, yanaweza kwenda sawa, yanaweza yasende sawa. Lakini viko vipimo hasa vya kiafya. Hospitali wana vipimo hasa vya kiafya, wanamuingizia mtu na inajulikana. Hata mwanamme kama ashawahi kuingiliwa kwenye sehemu yake ya kinyesi, viko vipimo hospitali vya kumtizama. Anaingiziwa hasa mbirimbi, iko mbirimbi fulani, alafu ikitoka inatoka na mistari. Ile mistari ndio inayosema kwamba hapa ilishatanuka au haikutanuka kwa kiwango hicho. Inajulikana yote hapo. Kuna vipimo maalum wanafanya wenyewe watu wazima na wenye taaluma zao. Kwa hivyo mpaka ithibitike. Wal aslu fi ta'iri, na asili katika ndege asairi mwenye kuwinda, adamu taallumi, ni kuto kufundishwa au kujifunza. Ana ndege wanaowinda wenzao, ndege winja. Anakwenda kutafuta vitu vingine, anakula kama kipanga yule, mwewe, wanakula vitu vingine, wanakula kuku, wanakula sungura, wanakula panya, hata nyoka. Kuna ndege wanakula nyoka, yale ma eagle, matai, madege makubwa wanakula nyoka, mpaka chatu wanamchukua wale, wanakula. Sasa hawa ni ndege wenye kuwinda, yani wenye kwenda kukamata viumbe hai wengine na kuwala. Ndio atairu said, ndege mwenye kufanyaje? Kuwinda. Lakini kimsingi anakuwa hajafundishwa na mtu, ni hisia zile zile tu alizozaliwa nazo na alizozikuta kwa wale waliomzaa, natural. Sasa huyo hafai kuwinda. Akikamata akakamata chakula chake, hajakamata kwa ajili yako wewe. Lakini wako watu wanawachukua wakiwa wadogo wale, alafu wanawafundisha. Wakishawafundisha wanawasaidia kuwinda. Anakwenda anamkamata sungura, alafu anakuletea. Wengine wanatengeneza kama banda hivi la waya, Wenye tundu ndogo ndogo, alafu juu linakuwa na uwazi, wamefungua kama funiko. Alafu ile ndege anatumwa kwenda kukamata sungura au vidigidigi, wanyama wadogo wadogo wale kama paa wadogo wadogo. Anakwenda akikamata, anamkamata alafu kwa mikono yake, alafu anapiga mabawa, anapaa na kuja zake mpaka kwenye lile susu lilotengenezwa tundu, anamwangusha pale, anaingia, anakwenda kutafuta mwingine, anawaleta mpaka unakuta wanajazana pale, anakuletea wewe. Sasa huyu kafundishwa namna kuwinda. Kama hakufundishwa hakuletei hata siku moja, atamla mwenyewe. Na mbwa ndio hivyo hivyo, kama hajafundishwa hakuletei. Kwa hivyo ikiwa anafanya bila kufundishwa, alivyovikamata haviwe halali kula wewe, lakini akifanya kwa kufundishwa, anachokileta itakuwa kwako halali kufanyaje? Kukila. Kwa hivyo ndo anasema na asili katika ndege wanaowinda adamu taalumi, kuto kujifunza, walikuwa hawajajifunza, wameyajua wenyewe kwa maumbile yao. Wala yathbutu ilmu illa bibayina, na ufundishaji au elimu haitothibitika mpaka patolewe ushahidi. Vipi kafundishwa na nani kamfundisha? Na viko vipimo wanafanya, wanamtomeza kakamate, halafu anarudi analeta vile alivyokamata, wanaangalia ukamataji wake. Kama akakamata kitu kukuletea namna yake tofauti. Ni sawa na mtu kupewa ice cream akakuletea wewe, halafu wakati anakuja anafungua hivi na kijiko anakula, kwamba ice cream yako nimepewa hii, halafu yeye anaila. Itakuwa kakusudia kukupa au kukusudia kuila yeye? Kuila yeye. Lakini kama imefungwa vile vile na kijiko, bwana nimepewa ice cream yako, ndio kakusudia kukupa. Kwa hivyo na yule mbwa au mnyama kaleta kitu keshaanza kukila yeye mwenyewe, nakuletea bwa mkubwa, hicho hajakuletea wewe, hicho anakula yeye mwenyewe. Tumefahamiana? Lakini kile anachokileta atakuwa kakikamata tu kwa namna ya kwamba kisimtoke mpaka akufikishie. Na wakati mwingine ukiwa wewe mwenyewe umezubaa, anakudondoshea pale, alafu kinakimbia, unashindwa kukamata. Anakwenda na kikamata tena, anakwambia acha ujinga huo, anakuletea. Sasa yule ndo aliyefundishwa, ana vipimo maalum na vigezo maalum. Ndio maana baadhi ya mashekhe walisema hawa wanyama hawa tunaoletewa, umetoka porini, paa huyu wajozani nini, kisha katwa upande unapewa tu. Mtu usiyemjua usichukue kwake, kwa sababu hujui kule kawindwa namna gani. Lakini kama ni watu unawafahamu, wanajua kweli taratibu za kuwinda, wamekwenda sawa. Kwa hivyo huamini kile kilicholetwa, unamwamini yule aliyeleta. Lakini sasa sisi tena peleka tu, wakati mwingine tunakuta humu sokoni mapande ya paa na nini, wanaona twende zetu tu Mali ya baharini tofauti na mali ya porini. Haya, tumeelewana. Wadalilu kaunu al-asli fil ashya'i al-ibaha, na hoja ya kwamba asili katika vitu ni uhalali, kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema. Hii ni general ya ujumla kabisa. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, nilisema kule nyuma, yeye ndiye ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo katika ardhi vyote, kaumba kwa ajili yenu. Huo ndo msingi kakata Mwenyezi Mungu kwamba vitu vyote alivyoviumba katika hii dunia ni kwa ajili yetu sisi, kwa sababu center, kitovu cha maisha ya ulimwengu ni binadamu. Ndio maana aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo akawa ni Adam. Kwa hivyo vyote hivi sisi ndio mwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Kwa hivyo majani yote asili yake ni halali, wanyama wote asili yake ni halali, mpaka udongo asili yake ni halali. Basi siku moja mtu mmoja aliuliza swali, nakumbuka Pemba, kaniambia hawa wanawake wengine wakipata ujauzito wanakula udongo. Shekhe, inafaa kula udongo? Wako wanawake wanakula udongo, wengine wanakuangura hasa mpaka ule wa vile zile nyumba za zamani zile za udongo, wanakuangura hasa, anakula, anapata sijui ana hamu ya kula udongo kuna wakati fulani Na wanadai kwamba mtoto akizaliwa kichwani anakuwa akabeba taji la udongo. Sijui kama kweli au maneno ya watu. Lakini ala kula hali nikamwambia kimsingi si haramu, tutizame tu anadhurika hadhuriki. Kama itamdhuru tutasema basi haitoka. Lakini kimsingi si haramu kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Tumefahamu hiyo? Al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Suratul Baqara hiyo kaitizame, ambayo ni sura pili aya 29, utayaona mambo hayo Wa ayatu taskhiri ma fil kaun, na aya za kuvitiisha vilivyomo katika ulimwengu kwa binadamu. Ziko aya zinaonesha kuwa vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu vinatakiwa vimtii binadamu au vimetiishwa kwa binadamu, kana vitumike kwa amri ya binadamu na anavyotaka binadamu. Hiyo ndio taskhir. Wala yakunu takhsisu binnas, na haiwi kuwahusisha watu Wataskhiri, na kutiishwa, lahum, kwao, muhaqqaqan, kumefanikiwa, lifaidatin au muhaqqiqan, napenda isomwe muhaqqiqan, muhaqqiqan, kafu ya mwanzo iwe ina kisra, muhaqqiqan, yenye kufanikisha, lifaidati, kwa faida, illa idha kana mubahan lahum, isipokuwa itakapokuwa halali kwao. Maana watavitumia vipi? Na vitu vyote vimetiishwa, wavifanye wao, wavitekeleze wanavyotaka. Kwa hivyo maana ni halali. Kwa hivyo chakula kitakuwa ni halali, na chakunywa kitakuwa ni halali, na cha kukanyaga kitakuwa ni halali, cha kushika kitakuwa ni halali, cha kukikata itakuwa ni halali, cha kukipanda kitakuwa ni halali. Maana mtu mwingine anasema kupanda mgongo wa tembo ni halali. Hati dalili, lete hoja. Inafaa kupanda kwenye mgongo wa tembo. India kule tembo na watu wanapanda mgongoni, wanawafunga magari. Si India peke yake, Taiwan, Thailand, tembo wanatumika sana. Huyu bwana mkubwa leo una nini wewe bwana mkubwa leo? Unataka kutuharibia pozi inaonekana wewe. Haya. Kwa hivyo vyote vitakuwa vina faida kwa binadamu eh? Anwa'uhu, aina zake sasa. Lilistishabi anwa'u, mwendelezo huu una aina kadha wa kadha. Ahamuha, muhimu zake, mayati hizi zifuatazo. Kwa hivyo anataja zile aina muhimu tu, si zote. Akisema ni aina hataki kuzimaliza zote, akasema zile muhimu zaidi. Hebu tutazame aina muhimu. Ya kwanza, istishabu hukmi al-ibahati al-asliya, mwendelezo wa hukumu ya uhalali ya asili lilashai ya vitu. Tumeisema sana huko nyuma, allati lam yarid dalilun ala tahrimiha, ambapo haikuja hoja ya kuharamisha vitu hivyo. Ai, kwa maana anna almuqarrara, kwamba lililothibitika inda jamhuri lusuliyina, kwa walio wengi katika wanausuli, baada urudi shar'i, baada ya kuja kwa sheria ya Kiislamu, huwa ni hili anna al-asla fil ashiya'i nafi'ati, kwamba asili katika vitu vyote vyenye manufaa al-ibahatu, ni uhalali. Kila chenye manufaa kwa binadamu asili yake ni halali. Na nimewahi kusema siku moja, watu wakaona labda natetea uhuni. Niliwaambia kuwa bangi ni dawa ya vidonda, hasa vidonda vya masikio. Sikuvuta lakini. Haya, narudia kidogo kwenye ukurasa wa 113. Anwa'ul istishab, anwa'uhu, aina zake. Lilistishabi, kwa mwendelezo wa sheria, anwa'un, kuna aina. Ahamuha, muhimu zake, mayati zifuatazo. Istishabu hukmi al-ibahati, mwendelezo wa hukumu ya uhalali al-asliya wa asili, lilashiyai, kwa vitu, allati, ambavyo lam yarid dalilun, haikuja hoja ala tahrimi, ya jua kuviharamisha. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye haki ya kuharamisha kitu ambacho haikuja hoja ya kukiharamisha. Ai, kwa maana sasa anna almuqarrara, kwamba lilothibitishwa inda jamhuri alusuliyin, kwa walio wengi katika watu wa fani ya usuli, ndio tunayoisoma sasa, baada urudi shar'i, baada ya kuja kwa sheria ya Kiislamu, yani baada ya sheria kukamilika, huwa anna al-asla, kwamba asili fil ashya ya vitu nafiati, vyenye manufaa. Kama una penseli piga mstari kwenye neno annafiati liloko pembeni huko, vyenye manufaa, na mwisho mwisho mstari wa kwanza juu, annafiati, vitu vyenye manufaa. Tunazungumzia manufaa kwa binadamu, na kila kimoja kina manufaa kwa eneo lake. Kinaweza kuwa kinafaa kwa eneo hili, hakifai kwa eneo lile. Tumefahamiana? Chuma kinaweza kufaa, lakini katika maeneo na kuna maeneo hakifai. Alibahatu, basi asili yake ni halali. Kama anna al-asla fil ashya'i dharrati, kama ambavyo kwamba asili katika vitu vyenye madhara, piga mstari kwenye dharati, neno la tatu kabla ya mwisho wa sentence, huwa alhurmatu, ni uharamu. Kwa hivyo asili ya vyenye kufaa ni halali na asili ya vyenye kudhuru ni haramu, kwa sababu lengo ni kumnufaisha binadamu, sio kumdhuru binadamu. Kwa hivyo kinachomdhuru kitakaa upande wa makatazo na kinachomfaa kitakwenda kwenye ruhusa kimsingi. Alafu tutakwenda kwenye vipengele tuangalie hiki kiko vipi na hiki kiko vipi, lakini mwanzo tutakapoamua hivi, ndio kisu cha kwanza kinakata namna hiyo. Tena anasema dalilu alawwal, hoja ya jambo la kwanza, alayatu sabiqa, aya iliyotangulia inayosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya dunia hii vyote. Suratul Baqara hiyo aya 29. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema qul, sema, man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadihi, alilolitoa kwa waja wake, watayibati, na vizuri vizuri, min rizqi, katika riziki. Nani aliyeharamisha? Mtume anaambiwa wahoji wanaoharamisha mambo mazuri mazuri.
Na wale wanaoharamisha mapambo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake. Nani kayaharamisha? Si haramu kujipamba, kuna miko tu katika kujipamba, kuna mipaka yake. Mwanamke ajipambe vipi na mwanamume ajipambe vipi na kwa kiasi gani na kwa namna ipi? Hayo ndio mambo, lakini kujipamba si kosa. Usitoke rafu rafu, manywele yanafanana na shanuo lenyewe. Toka umekaa vizuri. Maulidi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizipuna ndevu zake, au sema na ndevu akizipuna. Kuzipuna sio kwa maana kuzipunja, maana yake anazitengeneza vizuri eh? Kwa hivyo asili ni hiyo, na aya inatuhoji watayibati, na vizuri vizuri, mina riziki, katika riziki. Kwa hivyo vizuri ni vile vyenye manufaa katika riziki. Nani aliyeharamisha? Hakuna aliyeharamisha vitu vizuri katika riziki. Hiyo ni sura Al-A'raf ambayo ni sura ya 7 mkwaju aya ya 32. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma, leo hii, uhilla lakum tayyibatu, vimehalalishwa kwenu vizuri vizuri, katika suratul Maida. Hizi ni zile aya zilizoteremka katika siku ile. Wengine wanatafsiri siku ya ukombozi wa nini wa Maka, wengine wanasema hijjatul wadai, lakini ni katika siku za mwisho. Na hii ni katika khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja mambo mengi kata al-yawma al-hudhuri. Juzi juzi karibu nilikuwa na mjadala mdogo hivi na watu kwenye hizi al-yawma hizi, lakini hizi al hizi ni al lilhudhuri, kwamba leo hii, today ndo al-yawma, leo hii. Kwa hivyo bwana, hizi inazungumza siku maalum. Ni siku gani hiyo? Al-yawma, leo hii, uhilla lakum tayyibat, vimehalalishwa kwenu vizuri vizuri. Kwa hivyo vitu vizuri ni halali, na msingi wa halali ni uzuri wa kitu. Kitu kishakuwa kizuri kwa binadamu, kina manufaa kwake, ndio kinapata uhalali. Na uharamu msingi wake ni vitu vibaya. Kikishakuwa kina madhara kwa mtu, kitakuwa ndio haramu kimsingi, mpaka zitokee dharura. Hiyo ni Suratul Maida ambayo ni sura 5 na aya ya 5. Walmuradu bitayibati, na makusudio ya vitu vizuri vizuri, ma tastatibuhu al-anfusu, ni vile ambavyo vinaonekana vizuri kwenye nafsi. Nafsi ndio mizani ya uzuri wa kitu na ubaya wa kitu. Lakini tunataka tuizungumze nafsi ya mtu ambaye yuko kawaida, normal, sio abnormal. Mtu akiwa abnormal, mwenye kichaa, mwenye matatizo ya akili, vitu vibaya anaweza kuviona vizuri. Akaona kwenda kulala kwenye jalala la taka ndio mahala pazuri pa kulala. Yeye sasa huyu si mtu mwenye kipimo, kwa sababu kapoteza akili. Yule ni abnormal, eh? Lakini tunamtaka normal, mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida huyu ndo anayeweza kuyapima mambo akasema haya mazuri, haya mabaya. Walaisa almubahat ma tastatibu al-anfus, eh? Alafu kuna maneno hapo walaisa almubahat, si ndio? Haya maneno imekaa vipi? Hebu yaweke kwenye mabano kwanza, kwa sababu ukishamaliza maneno. Walmuradu bitayibati ma tastatibuhu al-anfus, na muradu wa vizuri vizuri vinavyoonekana vizuri katika nafsi. Labda anakusudia na hapa walaisa almubahati, sio vile vya halali. Maana vinavyokuwa vya halali vinakuwa kwa dharura, kama mmoja aliogusia hapa, vinaweza kuwa ni vibaya lakini vimehalalishwa kwa dharura. Hapa tunazungumzia vizuri vile ambavyo nafsi yenyewe inaridhika navyo, ndio vitu vizuri. Ama ukichukua mubaha tu, viko vilivyohalalishwa kwa ajili ya dharura. Nafikiri wadalilu kauni al-asli fi ad-dari, na hoja ya kwamba asili katika venye kudhuru huwa al-hurma ni uharamu. Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, hoja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la dharara wala dhirara, haifai kudhuru wala kudhuriana, haifai kudhuru wala kudhuriana. Ile ya mwanzo kumdhuru mwingine, hii ya pili mdhurike nyote. Hii ni roho ile ya hasidi na mwanga hii, kwamba mimi nikose na we potelea mbali. Na ndio kutoa siku moja hadithi ya bakhili na nani na mwenye choyo. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, kati ya bakhili, inasimuliwa tu, haijawa na uhakika sana, kati ya bakhili na mwenye choyo nani ana roho mbaya zaidi? Baadhi ya malaika wakasema bakhili, na baadhi ya malaika wakasema mwenye husna, mwenye choyo. Sasa basi nendeni duniani mkatafute mtu mmoja bakhili mkubwa, lakini mwambieni kwa saa hii Mungu anasema muombe chochote unachotaka, Mungu atakupa, lakini yule jirani yako atapewa mara mbili ambaye hakuomba. Wewe kama unaomba uwe rais wa nchi moja, atakuwa rais wa nchi mbili. Ukiomba uwe una milioni moja, mmoja atapewa mbili. Alafu mkamfuata na mwenye choyo mwambie hivyo. Wakaenda wakamkuta hasidi, wakamwambia mwenye bakhili, wakamwambia bwana, omba chochote lakini mwenzako atapewa mara mbili, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu. Akasema ala, kama ndio hivyo, ili manake mie ndo nimpe yeye, sio? Basi mwambieni Mungu anipe umaskini maisha yangu yote mpaka nife, alafu nione mara mbili ya umaskini wangu ataupata vipi yule jamaa. Oh! Akasema hili jamaa lina roho mbaya bwana. Lakini hamjamaliza kazi, nendeni kwa huyo mwingine.
Wakaenda kwa mwenye choyo hasid, wakamwambia vile vile. Akasema si kazi rahisi, mwambieni Mungu alifanye chongo lile litakuwa kipofu. Mimi nitakuwa chongo au mwenzangu atakuwa haoni kabisa, raha tupu. Utakuwa na mkoga tu, umeliona mpira huo unakuja. Wakaza da, huyu kakubali kupoteza jicho lake moja ili mwenzake akose yote mawili. Huyu mbaya sana. Lakini ni hadithi, sadiki ukipenda, kama ukupenda iache. Binadamu ndivyo tulivyo. Basi wala la dharara wala dharara, haifai kudhuru wala kudhuriana, kwamba na mie nidhurike na yadhurike pote mbali tuharibike sote, pia haifai. Na ile ya kumdhuru moja kwa moja ukaokoka wewe pia haifai. Ai, kwa maana la yajuzu dhararu mutlaqan wala muqabalatu dharari bidharari, kwa maana haifai kudhuru kwa vyovyote vile wala kukabiliana madhara kwa madhara yote vile hayatakiwi. Tufike hapa kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi.